Mnaoiona hapo ndio barabara inayounganisha mikoa yote ya kusini, barabara ya Kilwa, na hii ndio hali yake. Inapaswa kuwa hivi. Hichi ni kipande cha kutoka Rangi Tatu mpaka Kongowe. Kweli watu wa kusini tunapaswa kuishi hivi? Nipeni nauli ya ndege, nataka niwahi msiba wa ndugu yangu Newala. Nipeni mawazo ya usafiri wa haraka, nisikose kauli ya mgonjwa wangu na Njilinji. Hii barabara ya Kilwa itanifanya nipate laana nisizotarajia kwa mama Kimanzichana. TANROADS mko wapi? Awadi kana nyanyue kinywa isemwe. Huyu naye hapitwi na kitu. Sitaacha kuongea, nitaongea hata mliokaa kimya mnijibu. Wanasema ukiona wakereketo wamenyamaza, usije ukahisi vinywa vyao vimeishiwa maneno. Inaogopesha sana sisi watu tunaoelekea kusini kuishi maisha haya. Mko wapi mliopewa dhamana ya usimamizi wa TANROADS na Wizara ya Ujenzi kuhakikisha barabara ya Mbagala inapitika? Kilio chetu tunaomba mkipokee kwenye meza yenu. Wakazi wa kusini, maisha yetu ya dhiki. Vipi niko na mgonjwa kwa ajili ya kumwaisha hospitali? Vipi niko na jambo la haraka niwahi kwenye majukumu? Najiuliza, hivi mmeliona daraja la Mzinga? Mmeiona hali yake? Njia nyembamba alafu mbovu, ni muunganiko wa kukosa umakini na kutojali kwa pamoja. Ashakum matusi, sisi ni wananchi wenu, tunaumia na kuteseka. Tunahitaji busara na ufanisi wenu wa hali ya juu tutoke kwenye hii dhiki. Barabara ya Mbagala imekuwa kama hadithi ya watoto kwenye mkeka waliozoea. Kila siku mkandarasi anakuja. TANROADS, tuoneni aibu kwa kutumia jicho lile lile mnalotazamia fursa zenu binafsi. Wizara ya Ujenzi, msituchukulie poa. Sisi wananchi wa kusini tumechoshwa na hali hii. Kama mmechoka, mwandikeni barua bi mkubwa aweke wengine. Mamlaka mliopewa ni kwa ajili ya kutatua shida zetu na sio kukaa juu ya kiti. TANROADS na Wizara ya Ujenzi, njoeni Mbagala muone tunavyopigika na hili daraja lenu hapa. Mkiniona Mzaramo ninanongwa, haya, ila huo ndio ukweli wangu na daima nitausimamia. Waukae wa nyumbani, Shomvi, Mheshimiwa Ulega, watu wa Kongowe wanakuhitaji.